Hapa mbele yangu unaojionea hawa ni wanasimba ambao wanatoa damu muda huu sasa hivi na wanatoa hii damu ni kutokana na kile ambacho klabu yao ya Simba kimeanzisha hapa Karume kuja kutoa damu, na hapa nitapiga nao story baada ya mmoja baada ya mwingine. Kwanza napiga naye story hapa na mzee wangu hapa ananiambia kwamba damu yake ni kama maji, dakika 0 tu inajaa. Bwana, mfuko huu umewekwa ndani ya sekunde na unajaa. Autotoa hapa pakti mbili hapa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Nimekuja hapa katika hamasa yetu ya kuchangia damu. Tunamuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nawashukuru jirani zetu hapo. Ukimwangalia kitanda changu cha pili hapa na jirani yangu. Mimi nampongeza sana. Ameuacha Usimba na Uyanga. Japo kama kwenye pichi hatupendani, kwenye mambo ya Usimba na Uyanga huwa tunakaushiana. Lakini leo kwa sababu ni jambo la kumuunga mkono mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Usimba na Uyanga tumeweka pembeni. Kaja ndugu yetu naye kashiriki kwenye swala la kutoa damu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlipe kile ambacho alichokifanya. Lakini tukirudi kwa upande wangu, mimi ni mahaba ya timu yangu, lakini pia ni mahaba ya jamii na rais wangu. Yaani kilichonileta hapa hakuna msukumo wote isipokuwa mahaba tu. Ehe, hakuna kilichonisukuma isipokuwa ni mahaba ya timu yangu ya Simba Sports Club pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Rais wetu huwa yuko katika kila hatua, katika kila jambo linalohusu wananchi. Sasa kama mama yetu amejitoa, kwa nini na sisi tumuangushe? Tunatakiwa tumuunge mkono. Kwa hiyo alhamdulillah tumekuja hapa kuja kutoa damu kwa ajili ya ndugu zetu ambao watakaohitaji damu. Lakini sio kwa ajili ya ndugu zetu watakaohitaji damu. Hata mimi leo hii inawezekana mambo ya Mungu, naondoka hapa nagongwa, nahitaji damu. Kwa hiyo hata hii damu niliyotoa inaweza kuja kunisaidia mimi. Lakini watu wengi wa Tanzania wengi hawajui umuhimu wa utoaji wa damu. Wanatakiwa waelimishwe. Unajua sisi huwa tunapata shida pale mtu anapokuwa na shida. Tengeneza kwanza njia ili hata unapopata shida ushaitengeneza njia. Leo hii mimi nikienda kwenye benki ya damu nikionyesha picha zangu kwenye hamasa za kutoa damu, mimi kila hamasa mwezi wa 8 nilitoa damu hapa hapa. Leo hii mwezi wa 11 natoa damu. Leo hii damu ataninyima kweli? Benki ya damu hawawezi kuninyima kwa sababu nishajitengenezea mazingira mimi mwenyewe. Kifo hakipigi hodi, ajali haipigi hodi. Umeona, muda wote wewe unahitaji damu, muda wote ndugu yako, mke wako anahitaji damu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tuache mambo ya mpira, lakini pia hili jambo tunalolifanya ni kafara. Ni kafara za mechi zetu. Yani kama kuna makando kando, Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa hili jambo tunalolifanya.
Na hii ni kafara halali.
Hii halali kabisa. Hii sio kafara ya kutoa damu ya kumchinja mtu. Hii hata Mwenyezi Mungu anaikubali. Kwa hiyo mimi naamini kwa utoaji huu wa damu tuliojitokeza, umeona, tutaenda kushinda mechi zetu zote za shirikisho. Zote tunaenda kushinda. Naamini tunaenda kupambana na timu yetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa hichi kitu ambacho tulichokifanya. Yote kwa yote, mimi niwaambie tu wale ambao bado hawajaja hapa maeneo ya Ilala kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa mbele ya soko ya Karume, basi wajitokeze waje watoe damu. Na wale ambao wamekuja wanatuangalia sisi, haya sio maonyesho. Haya sio maonyesho. Na uzuri wa damu, huwezi kwenda kutolewa tu, ni lazima upite. Mimi nimepita meza kama 4 ndio nimekuja hapa. Wewe unajiandikisha jina, unapimwa damu, unapimwa uzito. Madaktari professional wapo. Kama damu yako haikidhi, wanakwambia fanya 1 2 3, hawakutoi damu. Sio kama unakuja tu moja kwa moja unatoa damu. Utamkuta mtu kakaa kule, unamwambia wewe mwana Simba, twende basi tukatoe damu. Wewe ni mwananchi, wewe ni Mtanzania, twende tukatoe damu. Anakwambia mimi bwana, hali yangu sio mzuri, mimi damu sina. Umeenda kwa madokta? Umeona? Kwa sababu kama una upungufu wa damu, hayo ni matatizo. Umeelewa? Nenda kwa dokta. Ukaenda kwa dokta, kwanza unapopima damu, ile damu inaenda kupimwa maradhi yote. Baada ya wiki 2 unaenda kuchukua majibu. Unajiona mimi niko katika hali gani? Kwa hiyo mimi niwaambie wale ambao bado hawajauona umuhimu wa kutoa damu. Umuhimu wa kutoa damu ni jambo muhimu kubwa sana. Yaani unapima, yani maradhi ya mwili wote unaupima. Ndani ya wiki 2 unaenda kuchukua majibu. Umeona? Mimi leo hapa nimetoa damu ndani ya dakika 5 tu. Huu hapa tayari imejaa. Na mimi najiona hali yangu iko haijabadilika.
Kama dokta ananiruhusu atoe nyingine kama inshallah haina shida. Uchemba upo hapa ndugu yangu. Mimi sivuti sigara, sinywi, sina mademu, mimi mke wangu mmoja. Sasa wewe damu ipo. Yani
Kwenye mademo hapo umejitetea haraka.
Mimi na mke mmoja, umeona? Sinywi pombe. Umeona? Mimi furaha zangu mbili tu. Simba na mke wangu basi. Sasa damu lazima iwepo. Asante ndugu yangu.
Bwana, kuelewa sana.
Asante.
Bwana, wewe sasa mimi nikutakia kila la heri, nadhani baada ya hili tutaongea sasa kuhusiana na issue za hamasa.
Inshallah hamna shida.
Bwana, wana Simba bado wako hapa, sisi tunapiga nao story. Mzee wangu, kwema?
Kwema, nashukuru.
Uko vizuri?
Si unaniona na fly. Ingekuwa sio kwema tusingekuwa na tabasamu. Si unaona tabasamu hii? Uhakika kwanza, uhakika wa Jumatano tunaenda kumuua Bravo. Kwanza uhakika mwingine kesho Al Hilal ya Sudani anamnyoosha utopolo. Uhakika mwingine damu yangu dakika 3 tu box limejaa.
Yaani wewe leo hii unamwombea mwenzako afungwe wakati amekuja hapa kuungana na wewe kutoa damu.
Kwenye damu familia moja, ila uwanjani nataka wafungwe tu. Siwezi kumwombea Yanga ushindi mimi.
Bwana, kwenye hichi kinachofanyika hapa sasa hivi, una nini la kuongea kuhusiana na uongozi kwa hicho alichokiandaa, lakini pia sapoti ya serikali kwenye mambo ya afya?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kupenda timu ambayo ina watu wanaoelewa umuhimu wa kila mtu. Na nimezungumza hili kwa sababu kila Mtanzania atahitaji huduma hii tunaoifanya hapa. Na ukiwa una damu ina maana wewe unakuwa na matatizo na afya yako inazofika, inawezekana unapoteza maisha. Kwa hiyo viongozi wetu na nawapongeza kwa hili, wamefanya jambo la msingi. Ndio maana kwa kuwaunga mkono hilo na sisi tumeamua kujitolea kuja kutoa damu. Lakini la pili ni wapongeze wale wanaofanya zoezi hili, nikiwemo mwenyewe na wengine wote, kwa sababu kutoa moyo, kutoa damu ni moyo wa mtu. Tumeona wengi wapo lakini hawatoi. Kwa hiyo sisi tumegundua umuhimu wa damu na tumeunga mkono kile ambacho viongozi wetu wametuambia tukifanye. Lakini niwaambie Watanzania, damu ni kitu ambacho kinamsaidia kila mwanadamu. Inawezekana wewe ukawa uko salama lakini ukatembea barabarani baadaye ukapata tatizo, damu hii tunaotoa sisi kaja kukusaidia. Kwa hiyo sehemu yoyote, sio kwa sababu ya Simba, lakini sehemu yoyote tuwe na tamaduni za kwenda kuwatolea wenzetu damu, na hiyo damu saa nyingine itakusaidia wewe au hata ndugu yako yoyote. Lakini nimefurahishwa na zoezi hili na niwapongeze viongozi wangu.
Bwana, nimeona hapa mashabiki wa Young Africans wamejitokeza hapa kutoa damu. Pengine hii kwako wewe tafsiri yake ni nini?
Kama nilivyozungumza mwanzo, damu inasaidia kila binadamu. Kwa hiyo uwe Yanga, uwe Mtibwa, uwe timu yoyote, lakini damu inasaidia kwa kila binadamu aina yoyote. Kwa hiyo hata watu wa Yanga wanakuja kutoa damu, wanatoa damu kwa sababu damu inasaidia watu wote. Na unapozungumzia Yanga, na maana na yenyewe iko kwenye jamii ya watu wa michezo. Kwa hiyo na wao wenyewe wamevutiwa na hili, na wao kesho wana mechi yao, wameona bora waje kutoa damu. Kwa hiyo ni wapongeze kwa Mtanzania yoyote, uwe Yanga, uwe Simba, uwe timu gani, lazima ujitolee damu. Kwa hiyo na wao na wapongeza na nawaambia kweli ni wanamichezo wa kweli, na Mwenyezi Mungu atawanyoshea kwa kile ambacho walichokuwa wamekitoa.
Okay. Bwana, mimi ngoja nikuache ule glucose upate nguvu, tuongee sasa masuala ya utani wa jadi.
Haina tatizo, karibu sana.
Bwana, hao ni wanasimba ambao wako hapa kutoa damu zao wakiwa hapa maeneo ya Karume, lakini pia mashabiki wa Yanga pia wako hapa nao wakijiandaa hapa kutoa damu na wengine wakiwa tayari wameshatoa damu, na hii yote ni kuunga mkono kile ambacho klabu ya Simba imefanya hapa sasa hivi. Nadhani tutapiga story hapa na mashabiki mbalimbali wa klabu ya soka ya Simba kujua kile ambacho wanachokiona. Bwana, huyu unayemuona hapa ni mwanachama lakini pia ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba, mzee wa saluti. Kama unavyoona mpira umepigwa hapo na bomba linatema damu huku. Bwana, shughuli unayoifanya hapa ni shughuli ya kiungwana, shughuli ya kujitolea na ni shughuli ya maana sana. Pengine wewe tafsiri yako hii ni nini kwa hichi unachokifanya?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Hii napendaga kwanza kidogo niingie in detail shule, alafu tunakuja kwenye maisha ya kawaida. Shule kipindi nipo kidato cha pili, form 2, tulisoma somo la blood. Na hichi kitu ninachokifanya kinaitwa blood transfusion. Yaani ni process ya kutoa damu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii inaitwa blood transfusion. Na katika damu Kuna makundi makuu manne. Kuna group A, group B, group AB na group O. Kwa hiyo sasa yule ambaye ana group zuri ambalo anaweza akamchangia mtu mwingine ni group O. Huyo tunaita anaitwa universal donor. Yaani mtu anayechangia damu anaitwa donor. Kwa hiyo katika yale magroup yule ambaye anayeweza kumchangia mtu yoyote anaitwa universal donor. Kwa hiyo na mimi katika kabla ya kupima hapa lazima uanze meza tofauti tofauti, uangalie damu yako na kukupa majibu. Na jibu lake mimi ni universal donor, ina maana naweza nikamchangia mtu yoyote baada ya kupima damu yangu na kuona kabisa na inafaa. Lakini yule ambaye anayepokea anaitwa universal recipients. Kwa hiyo ni wale ambao wanaopokea. Kwa hiyo naweza nikasema kuna advantage nyingi ya kutoa damu. Yes, lakini nikija katika maisha ya kawaida hii tunasema ni ibada. Ibada ni kitendo chochote kinachompendeza Mwenyezi Mungu. Ndio maana leo nafarijika ninavyomuona mtani wangu hapa, kwa kweli kitu kinafarijika sana. Haya hayahusiani kabisa na mambo ya timu. Kwa hiyo tunaweza kumwambia leo na mpinzani wangu hapa, mtani wangu hapa, na si huyu tu na wengine. Hili tunalofanya si maonyesho, hili ni ibada. Na kama nilivyosema, ibada ni kitu chochote ambacho kinafanya nini? Kinampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa advantage kubwa ya kutoa damu, yani advantage moja hapo inasema ni save life. Kwa hiyo mimi ninavyofanya hivi naokoa maisha ya mtu mwingine. Mimi ndani ya miezi miwili iliyopita mzee wangu amefariki. Kafariki katika tatizo linaitwa CPA hemorrhage. Maana yake ni kupungua kwa damu mwilini baada ya tukio fulani. Kwa hiyo ina maana angefanya checking mapema ingekuwa ni rahisi kutambua. Ndio maana baada ya kujua hivyo na mimi nakuwa naguswa na tukio lolote linalotokea. Si hivi tu, sio kwamba ni timu yangu ambayo imekuja mimi nafanya hivi tu, hapana. Napoona kuna tukio lolote ambalo linaweza likasave likasaidia maisha ya mtu, kwa kweli huwaga nakuwa ni mwepesi sana na huwa siangaliagi iko katika upande gani wala upande gani. Kwa hiyo mtu anapofanya hapa hesabu unachangia uhai wa mtu, yani unaokoa maisha ya mtu. Lakini kuachana na hivyo kuna advantage zingine, kwa sababu sisi ni watu ambao tunazunguka na timu sehemu mbalimbali. Huwezi kujua, kuna uwezekana kuna ajali ikatokea ambayo ikatakiwa sisi ambao tuliopo mle hatuombei itokee, ikatokea kwamba inahitajika damu. Kwa hiyo mimi nakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu kuna karatasi langu ambalo niliopewa, ninakuwa ni rahisi zaidi kujulikana mimi ni mtu ambaye nafanya nini, nachangia damu kwa wengine. Kwa hiyo hii hapa tunaweza kusema kwamba hii ni ibada na hii inaokoa maisha ya watu, na hii tu sijafanya tu kumuokoa mtu mwingine, pia najiokoa na mimi, kwa sababu tunasema kwamba ajali haipigwi hodi au kitu chochote hakipigwi hodi. Kwa hiyo hilo naweza nikasema hilo ni jambo ambalo katika timu yangu ameporatibu nimependa sana, na hii waga tunaonaga ni takriban mara mbili kwa mwaka, yani Simba Day na matukio kama haya. Kwa hiyo tukio kama hili naweza nikasema ni ibada, na watu waje wala wasione kwamba hili ni jambo la Simba. Hapana, hili sio jambo la Simba, hili ni jambo la kila mtu. Kama unavyomuona mtani wangu yuko hapa, kila mtu ana enjoy, basi ndio maisha jinsi yanavyoenda hivyo. Ndio
Bwana, tumalize na hili. Ni miaka 20 sasa ya uchangiaji damu. Pengine una neno gani kwa Mheshimiwa Rais ambaye kwa namna moja ama nyingine serikali yake ya awamu ya sita imekuwa ni kipaumbele katika kusapoti sehemu mbalimbali hasa Wizara ya Afya, lakini pia kwenye michezo huko tumemwona akisapoti sana. Tukigusia eneo la michezo, tuna neno lipi la kumwambia mama?
kwanza nampongeza sana na amekuwa ni mwenye bahati, wakati wake tumepata mafanikio mengi sana katika masuala ya mpira. Swala la mpira la kwanza, swala la kwanza ni kwamba katika utawala wake tumeingia AFCON nadhani mara mbili hivi mtawalia, si ndio? Maana mara ya kwanza ile ilikuwa ni rais mwingine. Kwa hiyo lingine, lakini mafanikio mengine unakuta Ngorongoro Heroes, timu ya vijana Tunapiga hatua ya kwenda kadha wa kadha. Kwa hiyo na support michezo, na katika kusapoti ni baada ya goli la mama, unaona kuna hamasa tosha zinatokea. Kwa hiyo si hivyo tu, lakini mimi ninaweza nikahitaji naye niseme kwamba nina jambo na mimi nahitaji yani kwamba nampa ujumbe kama atanisikiliza. Tumeenda AFCON. AFCON tunaonaga timu za taifa zingine zote huwa zinaenda na mashabiki wao, wanakuwa wanatoa ndege. Kwa hiyo ningemuomba Mheshimiwa Rais kwamba hii AFCON ya kwetu, hivyo basi, na hili linawezekana kuwa kuna ndege maalum kwa ajili ya mashabiki, twende.
Shabiki wa klabu ya soka ya Yanga, damu ikiwa inamiminika hivyo kwenye chupa maalum ambayo tayari daktari ameshafanya mambo yake, na hivi ndivyo unavyojionea. Bwana, mwananchi amekuja hapa kutoa damu na hivi ndivyo unavyojionea bwana, mwananchi akitoa damu hiyo. Bwana, kwanza mimi nikupongeze kwa hicho ulichokifanya. Umemtolea damu Mtanzania ambaye humjui, sasa hivi yuko hospitali ama yuko nyumbani ama yuko wapi. Wewe umekuja hapa kujitolea damu, lakini pia hujaangalia nini ambacho kinachofanyika hapa. Wewe ulichoangalia ni ubinadamu. Kwanza nikupongeze kwa hilo, lakini pia Watanzania wangependa wafahamu nazungumza na nani sasa hivi na imekuwaje mpaka msukumo huu ukaupata kwa haraka zaidi na ukaja hapa kuja kutoa damu.
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa kunipongeza. Mimi jina langu naitwa Ali Damas maarufu kama Roketo. Mimi bwana, jambo hili ni jambo la heri kwa kila Mtanzania ambalo kwamba uchangiaji wa damu ni kitu muhimu, kwa sababu hii damu inamsaidia mtu yote yule mwenye uhitaji, sijui ni nani. Inawezekana hata baadaye nikawa mimi tena au ikawa ukoo wangu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Mimi na uongozi wa Simba pia nimeupongeza kwa wazo lao hili zuri, kwamba hata wengine waweze kuiga wafanye hivi, kwa sababu ni faida kwa taifa zima. Okay.
Kitu gani ambacho kimekusukuma zaidi?
Kicho nisukuma kwa mimi ni kuchangia damu kwa umuhimu wa kuokoa maisha ya muhitaji wa damu. Ndio.
Rais Samia amekuwa akipigana sana kuhusiana na mambo ya afya, na leo hii tunaona nyinyi wananchi mnajitokeza katika kuunga mkono kwenye hilo. Pengine ukijaribu kuzungumza na Rais Samia kwenye eneo hili la afya, tunamwambia kauli gani?
Eneo la afya huduma tunapata liko vizuri, na baadhi ya watu wenye moyo kama sisi tunaendelea kuchangia damu kwa sababu wahitaji ni wengi. Kwa hiyo tunaendelea kumuunga mkono kwa kila jitihada kulijenga taifa letu la Tanzania.
Okay.
Ndio.
Haupatwi na mtafaruku wowote ule kichwani zinapopigwa nyimbo za Simba hapo baya ubwela?
Nyimbo mtu wa Yanga anaposikia nyimbo ya Simba, kwa tunasikia raha kwamba ndo utani. Unajua utani lazima mtani, unaposikia mtani anaongea na wewe unawaza kwamba ili na mimi nimfurahishe na mimi niongee lipi. Yeye ameimba wimbo wake na mimi naandaa wimbo wangu wa kuimba ili na yeye afurahie.
Okay.
Ndio.
Bwana, kesho kutwa wanaenda kucheza watani wako. Nadhani tutaungana kwenye kuiombea dua ili iweze kupata matokeo ya ushindi.
Dua, kitu cha kwanza kilabu ni kujipanga vizuri. Wachezaji wa Simba baadhi kwamba bado ni wanauoga sana mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa Simba bado na wasiwasi, tofauti na sisi Yanga, wachezaji ni wazoefu, na maana sina wasiwasi nao. Ndio.
Bwana, basi mimi nikutakia kila la heri.
Hata we pia.
Ya kati ya shabiki wa klabu ya soka ya Simba akiwa tayari yeye ameshatoa damu, na tupate kujua mawili matatu mara baada ya yeye kutoa damu ni kitu gani sasa hivi anachojisikia. Bwana, kwanza hongera kwa hichi kitendo ulichokifanya sasa hivi.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Juma Yusuf Masasi maarufu Kinyago Tabata au Kinyago wa Simba. Mimi naunga mkono juhudi za rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupambania tusapoti michezo yetu, na pia naunga mkono juhudi za klabu yetu ya Simba kwa kuteua siku maalum ya kuchangia damu kama hivi, kwa sababu ya tarehe 27 tuna jambo letu. Kwa hiyo kama shabiki kindakindaki nimekuja kuchangia damu kwa sababu serikali yetu ina mahitaji makubwa sana, yaani ina muhimu mkubwa wa mahitaji ya damu. Hospitali zetu zote hizi watu tunatakiwa tujitolee kwa wingi. Kwa hiyo mimi tukiwa na jambo letu kama hivi, sipo nyuma kabisa, niko tayari niache shughuli zangu nije nichangie damu. Hapa juzi tokea ajali hapo Kariakoo, ghorofa lilidondoka, wagonjwa ni wengi sana wako mahospitalini huko, na pia sio akiacha hiyo ajali hiyo, bado hospitali zetu zinahitaji damu nyingi sana. Damu haiuzwi siku zote. Kwa hiyo mimi Kinyago Tabata nimeacha shughuli zangu, nimekuja kuchangia damu, na pia tunaendeleza hamasa yetu, na pia tunapita mtaa kwa mtaa kukata tiketi Watu wakate tiketi kwa wingi kwa sababu ya jambo letu kubwa tarehe 27. Kwa hiyo mimi naomba dua kila mtu ambaye hajachangia damu aje achangie damu kwa namna moja, kama atashindwa kuja hapa aende hata hospitalini atapokelewa. Akatie nia kwamba anakuja kuchangia damu kwa sababu ya Simba yangu ifanye vizuri tarehe 27, na pia anakuja kuchangia damu kwa sababu ya mahitaji makubwa ya damu, ya muhimu ya damu kwenye serikali yetu. Kwa hiyo mimi naunga mkono juhudi zote za serikali, naunga mkono juhudi zote za waandishi wa habari ambao wameacha shughuli zao wamekuja kupambana wahakikishe sisi ambao tunachangia damu serikali hii watuone watu na watu pia waweze kuhamasika, kwa sababu sisi wa Tanzania siku zote tunahitaji kuhamasika. Lazima uhamasike ndio uchangie. Kwa hiyo mimi nawaomba wana Simba, na pia leo nimeona wana Yanga pia wapo hapa wamekuja kuunga mkono, kwa sababu jambo la kuchangia damu sio la Yanga tu wala sio la Simba tu. Kwa hiyo mimi naunga nampongeza mshabiki wa Yanga aliyokuja na wengine waomba waje tuchangie damu, serikali yetu inahitaji damu sana.
Bana, tukiwa bado tunatembelea kwenye vitanda tofauti tofauti, huyu ni mmoja kati ya shabiki wa Simba na yeye tayari akiwa ameshatoa damu yake. Bwana, waonyeshe kwanza hapa, huyu tayari ameshatoa damu, waonyeshe kwanza hapa, damu imeshatoka tayari. Bwana, kwanza unajisikiaje kuitolea damu klabu yako ya Simba, lakini kumtolea damu Mtanzania ambaye sasa hivi wewe umjui, sasa hivi yuko hospitali ama yuko nyumbani?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama. Kwa majina yangu naitwa Hansi Simba. Mimi ni mwanachama wa Simba. Simba ilipo na mimi nipo. Sisi ni wanachama wa Simba au mashabiki wa Simba nchi nzima Tanzania. Sisi ni kawaida yetu kutoa damu, maana damu ni haiuzwi. Na kuna ndugu zetu wengi ukienda kwenye mahospitali mengi wanahitaji damu. Na ukiangalia janga lililotokea Kariakoo, majeruhi ni wengi, wako kwenye mahospitali mbalimbali wanahitaji damu. Si mnaelewa? Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu, sio lazima, hii ni lazima kwa wanachama wote, na sio Simba tu, hata wanachama wa timu zingine, tutoe damu. Damu ni muhimu sana kwa Mtanzania au kwa mwanadamu yoyote, na damu haiuzwi. Pia mimi naupongeza uongozi wangu wa Simba kwa hili jambo la kuanzisha utoaji wa damu. Pia namsupport Mama Samia kwa juhudi zake anazopambana sana kuipigania michezo, na michezo manufaa yake ni kama haya. Ujue kuna ndugu zetu wanateseka kwenye mahospitali wanahitaji damu. Pia nawapongeza sana ni watu wa media, mkiwa nye Priska Kishamba, nyinyi mnafanya jambo jema sana, jambo kubwa sana, mnapambana sana. Kwa hiyo mimi nawasihi sana ndugu zangu, popote mlipo, muje hapa Karume, muje mtoe damu. Damu ukitoa uumwi wala ufi. Damu ukitoa unakuwa vile vile na upate na magonjwa yoyote. Kwa hiyo mimi nawasihi wanachama popote mlipo, muje hapa Karume, opposite na ofisi ya mkoa mkoa, Tanzania mzima, muje mtoe damu. Damu ni watu wanahitaji sana damu. Nchi nzima inahitaji damu. Damu ni chache sana. Na hii damu ukitoa Mungu anakupa baraka. Si mimi naelewa? Kwa hiyo mimi nawasihi wanachama tuendelee kukata tiketi na mechi yetu ni kesho kutwa. Nashukuru sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.